Pembeni yangu niko na mwalimu. Mwalimu amependeza sana. Nitatamani kusikia kutoka kwako mwalimu.
Yeah.
Experience nzima ya mazoezi mpaka kufikia siku ya leo ilikuwaje? Lakini changamoto ni zipi katika mazoezi, katika ibada? Je, ni kitu gani ambacho mmefurahia na mmekipokea kabisa kwa moyo wa furaha katika siku ya leo? Lakini unapendekeza nini kwenye Mikaeli ijayo? Huenda wazazi na washarika waweze kutufanyia au ofisi ya usharika waweze kufanya ili sikukuu iweze kupendeza zaidi na watoto waendelee kufurahia siku hii na waendelee kumfurahia na kumtukuza Mungu kwenye maisha yao.
Amina. Naitwa Mwalimu Edna Masanja. Mikaeli ya watoto kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumefana na imefanyika vizuri kwa utukufu wa Mungu. Mazoezi yalikuwa mazuri, watoto walikuwa wanakuja wengi sana. Lakini changamoto ni kwamba hizi siku za mwisho kabisa watoto wamekuwa wakiongezeka wengi ambao hawajafanya mazoezi. Kwa hiyo mnajikuta tu mnaenda nao kwa sababu ni watoto na nini, lakini tunatamani wakati mwingine wazazi wawahimize sana watoto kwenye mazoezi ili tukaanze kwa pamoja na tuhitimishe hii sikukuu ikapate kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa kanisa, tunashukuru malezi, tunashukuru washarika kwa kutusupport. Watoto wamefurahi na wanaendelea kufurahi, wanakula, wanakunywa. Kwa hiyo sifa na utukufu tunamrudishia Mungu aliye juu. Asante sana.
Hayo yalikuwa maoni ya mwalimu, lakini shukrani kwa niaba ya walimu wengine wote. Kipekee kabisa mlikuwa nami Glory Gerard Mariki, kijana wa KKKT Salasala Market.